Ebana, TCRA wametangaza rasmi kuifungia nyimbo ya msanii Nay wa Mitego inayofahamika kwa jina la AMKENI. Na unakumbuka vizuri Nay wa Mitego alituma barua ya kumtaka kufika BASATA na aliahidi kufika siku ya Jumatatu ili kuweza kuzungumza naye kuhusiana na hii ngoma yake. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kabla hata Nay wa Mitego hajafika BASATA, ambapo Jumatatu ndipo aliahidi, imetolewa barua kwa vyombo vya habari ikisema kwamba kipengele cha kwanza yahusu vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki Kingu Nay wa Mitego uitwao AMKENI. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Kipengele cha pili kikasema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuzuia wimbo uitwao AMKENI uliopigwa na mwanamuziki Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kutopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Aidha, kwa mujibu wa BASATA, maudhui ya wimbo huo yana mwelekeo wa kutaka wananchi wasiwe na imani na serikali, kuchochea wananchi kuwa na mapokeo hasi juu ya utekelezaji wa mipango ya serikali yao kwa ujumla, na kuwa na wimbo wa uchochezi baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Hivyo, kwa barua hii TCRA inaelekeza chombo chako cha habari kutopiga wimbo huo. Kipengele cha mwisho kikasema tafadhali zingatia maelekezo. Kwa hiyo hii ni barua kutoka TCRA ambayo imethibitisha rasmi kufungiwa kwa ngoma ya msanii Nay wa Mitego inayoitwa AMKENI. Na kumekuwepo na mengi sana kuhusiana na Nay wa Mitego, kama vile kutangaza kukimbiwa na wafanyakazi wake, yani ile timu yake nzima. Lakini pia tumeona Roma ametuma ujumbe wa kumkana Nay wa Mitego kuhusiana kwamba amemtungia baadhi ya mistari katika hiyo ngoma yake. So vitu vimekaa kama hivyo siku ya leo. Ngoma ya Nay wa Mitego sasa rasmi imefungiwa. Unacho cha kusema chochote kile, basi dondosha comment yako hapo. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare mzee wangu. Mimi nawe mpaka wakati mwingine.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.